Na mtazamaji wa Kasi Media, uhali gani? Natumai unaendelea vizuri. Karibu kwenye Sports Touch ya Kasi Media. Tunakuletea matukio mbalimbali yanayohusiana na michezo, na leo nimepata nafasi ya kutembelea mitaa ya Magomeni Mikumi, Mtaa mmoja unaitwa Kalema, Au nimekosea mzee?
Sasa Mtaa Kalema.
Mtaa Kalema, Vizuri lakini Na nyuma kamera ni CJ Wiz anahakikisha kwamba Sports Touch anaipata vilivyo, na miongoni mwa vitu tunavyovizungumza siku ya leo ni pamoja na sajili, lakini pia tunazungumzia kuelekea siku ya mwananchi, lakini pia kuelekea siku ya Simba Day.
fresh.
Na mkono wangu wa kulia ni mashabiki wa Yanga kindakindaki, si ndio? Yeah. Lakini huku mkono wangu wa kushoto ni mashabiki wa Simba, si ndio?
Ndio.
Sasa kwa hiyo tunachokizungumza ni kuhusiana na mambo yote ya kimichezo kuhusiana na Simba na Yanga, kwa sababu ukizungumzia klabu kubwa kwa hapa Tanzania huwezi kuacha kutaja Simba na Yanga, si ndio? Na moja kwa moja tunaanza kuzungumzia kuhusiana na issue ya msemaji wa Simba Haji Manara, kwa sababu huku mkono wangu wa kushoto wanasema kwamba amekuwa kama vile yaani siku ya wananchi kutakuwa hamna amsha amsha, au ni uongo jamani?
Wenyewe wanavyosema ni hivyo. Wenyewe
Nyinyi mnaonaje siku yao?
Sisi tunaona kama kawaida tu. Hawa kama kawaida tu, cha mtoto tu kwetu sisi.
Sikia wanadai kwamba siku itakuwa cha mtoto, yani kawaida yani.
Hivi uliwahi kuona baba akatishwa na mwanae?
Una maana gani?
Yanga ni baba.
Yanga ni baba?
Yanga ni mama ninavyosikia mimi, sio baba.
Eh?
Sisi ndio wenye nchi.
Yanga ndio wenye.
Tukwaje kwa mama?
Kivipi mwenyewe? Nyinyi wananchi kivipi?
Sisi ndio wenye nchi hapa Young Africans.
Kivipi?
Mambo yenyewe tumeyaona, lakini mwaka huu tulivyofanya au makombe yote tunayo sisi, wao na nini?
Wao wana nini? Eti nyinyi mna nini?
Sasa mwaka mmoja tu mmeachiwa nyinyi mshaanza kutamba. Sie miaka minne mizima sisi. Nyie mwaka mmoja mshaanza kutamba. Sasa tuone mwaka huu unakuja. Ndio tunachukua yote makombe yetu sisi, tunarudisha mwaka huu sisi makombe yetu. Tunabeba yote. Mwaka huu sisi hatutaki matatizo, hatutaki mzaa na mtu yoyote.
Lakini tunahitaji kujua kidogo kuhusiana na jezi zilizotambulishwa. Tumeona wenzetu kwa wameshatambulisha jezi zao bwana, lakini inasemekana bwana nyie jezi zenu zinatoka Ulaya. Kwanza unaitwa nani bwana?
Kwa jina naitwa Abdalla Salim Abdalla. Kwa sababu wenzetu sisi na wao tofauti. Kuna tofauti mkubwa sana wao. Kwa sababu
Nyie jezi zenu zinatoka wapi?
Sisi kama mwenyekiti Mangungu alivyosema, tushatoka, tushaacha masuala ya China, sasa hivi tuko Ulaya. Kwa sisi mambo taratibu, hatuna haraka.
Jezi za Yanga ni za China?
Siwezi wenyewe walipotolea, siwezi kujua wametolea China, Manzese, siwezi kujua.
Eti nyinyi jezi zenu mmetolea wapi?
Au sisi tushazoea katika swala la jezi, nadhani wewe mwenyewe mwandishi unajua Yanga hawajawahi kukosea kwenye upande wa jezi toka enzi na enzi. Toka Yanga inazaliwa mwaka 35 mpaka leo hii. Ndio maana nikakwambia Yanga ni baba, hawa ni watoto wamezaliwa 36 hao. Sasa uliona wapi baba akawa na umri mdogo, mtoto awe na umri mkubwa? Ndio maana Yanga unaona mara 28 vikombe kachukua, huyu ndio kwanza sio mara 20, sio mara 21. Alafu kuhusu swala la jezi, wasiongee kwamba wao sio jezi wanatoa Ulaya, sio wanatoa wapi. Tushazoea wanaleta vitambaa vya mwamvuli hao KTM Mbagala bwana, kupita karibu na moto shida. Hawana jezi hao. Wewe subiri uone matambara
Hata msimu huu kutoka Ulaya yatakuwa ni matambara.
Bwana wewe ni KTM Mbagala, hakuna Ulaya hapo bwana. Wewe subiri uone matambara atakayokuja ya Simba.
Mzee umesikia? Matambara ya Simba yanakuja.
Mimi naona zao ni shimizi, sio jezi zile. Zile ni shimizi, sio jezi. Jezi zina majumba, zina nini, zina milima, hiyo jezi yuko kweli jezi. Hebu angalia uzi wa Simba utakaokuja ule ni uzi. Ile jezi kutoka Ulaya, sio China. Ulaya ile ndio jezi.
Za Yanga ni?
Shimizi.
Mama, shimizi.
Sio kweli. Kwanza jezi kila mtu ana design anavyotaka. Unaweza ukaweka mlima Kilimanjaro, unaweza ukaweka chochote, mradi mwenyewe jezi yako tunavyopenda. Sasa wako tuambia chumizi tunashangaa, wao ndio sketi yao iko wapi?
Sketi yao iko wapi?
Wao ndio sketi yao iko wapi mpaka leo hatujaiona? Watuonyeshe basi.
Naam, tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na issue nzima ya jezi, na kama nilivyokuambia hapo awali, mkono wangu wa kulia ni washabiki wa Yanga kindakindaki ke wananchi. Mzee wangu hujazungumza chochote bwana, naona umekaa kama vile hauko na sisi. Vipi lakini?
Chochote bwana. Siwezi kuzungumza chochote.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Omari bwana.
Omari, wewe Yanga unaionaje msimu unaokuja? Maana maandalizi imeyafanya ni mengi sana, kwa hiyo msimu huu unaonaje unaokuja?
Kama ulivyoona.
Sijaona chochote.
Una masikio, una macho, yaliyotokea umeyaona.
Basi sawa mzee wangu. Haya, kitu kingine tunataka tufahamu ni kuhusiana na Tuzungumzie sajili kidogo. Kumekuwa na maneno sana kuhusiana na sajili hasa kwa upande wa Yanga pamoja na Simba, lakini imeonekana kama wenzenu huko wanavyodai, mtanikosoa kama ninakosea, nyinyi hamjafanya chochote kwenye swala zima la sajili. Tuanzie hapo mzee.
Sisi kwa kweli sajili mara hii ni hatari, yani ni hatari. Unajua ni hatari, ni hatari. Atakayekuja tunampiga. Au wachezaji tulisajili mara hii sisi. Kwa sababu kama ni pilau maana yake shanukia tayari, sisi tushashiba, sisi tunakunya nini, tunaangalia ushindi sasa hivi. Sasa hivi yoyote atakayekuja tunapiga. Simba sasa hivi ni hatari. Kaka ni hatari Simba mara hii.
Unasikia wanavyosema kwamba Simba mwaka huu 22 23 ni hatari.
Simba ilikuwa zamani kidogo. Yaani Simba sasa hivi tunaweza tukasema kama ni wa kuchora au wa maboksi. Kwa sababu kwenye upande wa usajili mimi sijawahi kukosea. Yaani ukiona kwamba siku nimekosea, basi ujue yani labda kuna mapungufu tu kadhaa, lakini sijawahi kukosea kwenye usajili. Wewe nadhani mwenyewe mwandishi unaona uchezaji wa Yanga ulivyo na uchezaji wa Simba sasa hivi ulivyo. Tangu msimu ulioisha ulishaona mashine nilizoleta pale, wakina Djigui Diarra, Juma Shabani, Sodaya Bemba, Fisto Kalala Mayele, mzee wa mabao mwenyewe unamjua. Ushaelewa eh? Na sasa hivi ndio moto utazidi kwa sababu mpaka juzi hapa tumecheza mechi tatu mtu kashatiwa goli 16 ndani ya mechi tatu.
Lakini huku kuna okra sasa hivi.
Ah, sawa, Okra ni wa kawaida tu. Sasa unashangaa Okra wakati unajua kwamba nina Aziz Ki aliyowapiga wao nje na ndani. Naye huku. Wamemkosa, mimi ni naye. Aliwapiga nje na ndani.
Kwani nyinyi mlimkosa Aziz Ki?
Sio nini Aziz Ki. Hatukuwa na mpango wote wa Aziz Ki sisi. Hatukuwa na mpango wote wa Aziz Ki sisi. Angalia wachezaji tuwapata sisi. Kuna Okwa, kuna Okwa. Katikati pale anasimama mtu mmoja anaitwa nani, unamjua nani huyu? Chama. Banzoki anakuja. Tuna wasiwasi gani? Na mchezaji wetu mwingine kachukua kombe, kachukua nani kiatu cha dhahabu Afrika. Wewe niulizie mimi katika Tanzania hii nani kama yule?
Aziz Ki nice kachukua kwa nani tu?
Mimi kwanza naomba nimjibu hiyo hoja anayosema kuhusu kuchukua kiatu cha Afrika. Hebu akumbuke mwaka 2009 Ngasa alifanya kitu gani? Ngasa alichukua 2009. Yaani tuliofanya sisi wao wanayarudia. Ngasa alichukua mfungaji bora wa hapa.
Nini na alimfunga? Alimfunga nani na alichukua nini?
Wewe Sakho kamfunga nani na kachukua nini?
Goli alofunga 5 kwa 5, walikuwa wachezaji wawili na magoli yenyewe alofunga.
Kitu kilichotazamwa ni goli bora Afrika. Ngasa alichukua 2009.
Kitu gani? Cha Afrika kachukua kitu gani?
Hujui kitu gani?
Nini?
Unauliza umri huo ulionao unauliza.
Kachukua nini? Mbona mpaka huyo tunaona kabisa kiatu cha dhahabu. Nani Mtanzania asiyojua kiatu cha dhahabu?
Naishi 2009 macho ulikuwa huna mzee. Ulikuwa huna macho.
Wapi?
Naishi ulikuwa huna macho.
Sisi tunabishana kwa hoja, tunataka kujua kachukua nini na lini. Hicho ndio tunataka. Hebu tujibu kachukua nini?
2009. Kwani mchezaji wako Othmani Sakho amechukua nini? Si ufungaji, si goli bora? Mwaka gani? Mwaka gani?
Sijuzi kachukua hicho kiatu mwaka gani gani? Au sijuzi.
Sasa sisi tushachukua nyuma huko Ngasa.
Bwana wewe.
Sasa hujui mzee, umri huo ulionao historia ya Yanga huijui pia. Umri huo ulionao historia huijui.
Nchi gani? Nataka tujue sisi nchi gani, kwa sababu tuzo sisi kwetu limetoka Morocco.
Nchi gani alochukua na wapi na nani?
Kafu goli bora la Afrika limeonekana kabisa.
Ngasa kachukua.
Kwa hiyo nataka tujue Ngasa kakabidhiwa na mtu gani kile kiatu. Sisi nataka tujue hilo. Kwa sababu
Unauliza nchi gani? Ni Afrika hii. Wapi hujui?
Kwa hiyo mnachomaanisha ni kwa mnachomaanisha kwamba mwananchi hana statistics hapa.
Afrika ya Kusini. Ndio mashindano yalifanyikia kule.
Hana statistics mwananchi vizuri hapa.
Hamna kitu.
Afrika ya Kusini 2009. Asitaka kuminyana na minyana aingie kwenye mtandao akaperuzi.
kitu kimoja.
Unaminyana kaingie kwenye mtandao.
Oje siku zote Simba anachofanya kikubwa, wao watatafuta ambacho kitu cha hapa akipo atakipachika tu. Imadi wao tuwe complete nao. Lakini sisi wao tuko tofauti, sisi tuko juu kuliko wao, sisi tuko renki ya juu. Umeona? Ndio maana unakuta sisi tukicheza mashindano ya kimataifa tuko serious kuliko wao sisi na wao. Ndio basi wao wakitoka wanaanza kupokea wageni, sisi tunaendelea kupambana nao. Hawa wanawapokea, sisi tunawapiga, wanashindwa kuwasindikiza. Tunataka msimu huu tukishike mashindano ya kimataifa. Kama wakitoka mapema, hawa wageni wanawapokea, tunataka wasindikize, wasiwaache. Tunataka sisi hicho, waandishi wa habari.
Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa sana ni pamoja na udhamini. Tumeona wananchi wameachana na mdhamini wale kwa SportPesa, kama sikosea, wananchi hawajaachana na SportPesa.
Achana na mdhamini wetu, sisi tunaye bado.
Lakini sasa kwenye zile bilioni 12 kama zimeonekana chache kwenu nyinyi, ilikuwa ni chache sana.
Tunaye.
Unajua mwandishi wa habari, mimi labda ningekwambia kitu kimoja. Unatakiwa ufahamu. Ujue siku zote Simba na Yanga tuna tabia ile, unatazama mwenzako kafanya nini ili wewe utengeneze cha kwako uonekane wewe ni zaidi ya. Ila ukweli ni kwamba kwenye swala la udhamini baina ya SportPesa na Mbet, SportPesa ni kweli udhamini umeisha mwaka huu kwa upande wa Simba na Yanga. Lakini before SportPesa hajaja, before huyo Mbet ambao wao ndo wamezaminiwa naye hajaja, alikuja kwanza SportPesa na kusema kwamba mwaka huu udhamini kweli unaisha, lakini subirini, sawa, mkataba unaofuata utakuwa una mabadiliko zaidi. Sisi tulichokifanya tukavuta subira, tukasubiri.
Lakini umeonekana ni mdogo
Before, ngoja basi twende taratibu. Before hajaja huyo Mbet, sawa, tulianza kuonana na nani? SportPesa na kusema kwamba mabadiliko mwaka huu yatakuwa ni makubwa. Alipokuja huyo bwana Mbet na mkataba wake, kama unavyojua Simba na Yanga siku zote mkataba huu anapewa. Mara nyingi watu wengi wanapenda kudhamini Yanga na Simba. Kwa wakati huu ilivyoletwa karatasi ya wale Mbet, tukaipokea, tukatazama, tukamwambia bwana, kweli huu mkataba ni mnono, sawa, eh? Lakini kulingana na mdhamini wetu wa mwanzo alisema kwamba atakapokuja patakuwa na mabadiliko, hebu tuachie huu mkataba, atakapokuja mdhamini wetu wa awali tujaribu kuoanisha mkataba na Mbet, baina ya Mbet na SportPesa.
na Mbet. Kwa ni kwa kabla nikustopishe, kabla ya Mbet kuwafuata Simba walianza na nyie kwanza Yanga, si ndio?
Tukiona ndio
Ni kweli jamani?
Sio kweli. Wewe timu iachwe, timu inaogombea Afrika robo mara tatu.
kule
Robo mara tatu. Mfuatwa nyinyi ligi tu mmechukua mwaka mmoja.
sisi malejendari. Sisi malejendari mzee kwenye ubingwa. Sisi ni malejendari.
Waliwafuata kwa kiasi gani nyie?
Wale mabwana wamekuja Mbet wakaleta karatasi zao kutazama ni bilioni 15 kwa muda wa miaka 5. Sawa? Vile vile wakachukua zile karatasi wakaenda Simba.
Wewe mara tatu robo
Kwa hiyo kuwafuata si nani Yanga?
wapi wapi? Hata yeye mwenyewe alisema
Habari kitu kimoja, unajua bwana, katika masuala ya mikataba kama hivi tunaweza tukasema au kafatwa au kajafatwa, yaani kuna muda mwingine itabidi tuongee ukweli. Kama wamefatwa wangesema tumefatwa, umeona? Au inavyosemekana Yanga hajafatwa na Mbeti, kwa sababu inavyosemekana wenyewe viongozi wa Simba wakati wanavyozungumza na SportPesa walikaa chini na Simba walitaka kiasi fulani, umeona? Wale wakashinda, wakafanyaje, wakatabidi watoke kuzungumza, kwa sababu sisi brand yetu ni kubwa. Unajua Simba ukiangalia sasa ukigugu hata ni masuala ya kafu, Simba iko inaongoza tofauti na wenzetu. Ndio maana unakuta wale SportPesa lazima wakimbie, kwa sababu sisi tuko juu sana, na ila waliotaka Simba
Kwa nyie dau lenu kubwa ni juu sana, kwa juu sana.
sisi dau letu liko kubwa.
Lakini wanasema kwamba hizi bilioni ngapi mmepewa?
Bilioni 26.
26 ni za mchongo bwana, au unasemaje?
Bilioni 26 ni za matango pori wamelishwa hao. Kwa sababu
Wamepewa keshi in hand. Hizo milioni 26 wamepewa keshi.
iko
Bilioni,
Maneno tu matupu. Sisi tunachotaka mpira. Hata ukipewa bilioni 26 sisi hatujali. Tunachotaka mpira uwanjani.
lakini sasa inaonekana kama vile thamani ya Yanga inakuwa ni ndogo.
Kweli sio kweli.
mwandishi, hakuna asiyejua kwamba Simba alipewa bilioni 15 kabla sisi hatujaingia mkataba na SportPesa. Zilishasikika rumors mpaka kwa waandishi wa habari kwamba pesa iliyoingia Simba ni bilioni 15 kwa mkataba wa miaka 5. Bi maana kwamba kila mwaka mmoja ni bilioni hizo 3. Si unanielewa? Sisi wakati unakuja mkataba ule tulivyotazama tukaona kweli ni mkataba mzuri, ila kilichotusababisha tusubiri sisi ni subira kwamba mdhamini wetu wa mwanzo alituambia kuna mkataba ambao unakuja ni tofauti na ule wa mwanzo. Alivyoleta tukaona mkataba unasoma bilioni 12.3 kwa muda wa miaka 3. Sasa hebu niambie wewe mwandishi wa habari, bilioni 12.3 kwa muda wa miaka 3 na bilioni 15 sawa kwa muda wa miaka 5, ipi na unafuu? Tazama mkataba wenye unafuu.
Naomba nisijibu.
Wewe unasema wewe bilioni 15, Simba ina akili.
Sio Simba ina akili.
Simba ina akili.
Sio Simba ina akili.
Haiwezi mbele ya viongozi wa serikali wako pale,
Hayo mlopewa ni matango pori, kwa sababu mara ya kwanza zilisikika mpaka kwenye vyombo vya habari ni bilioni 15 before sisi hatujaingia mkataba.
viongozi wa serikali wako pale. Waongope Simba.
TRA walikuwa
TRA wako pale, waongope Simba. Mimi nakwambia wewe
Mimi naomba nikwambie kitu kimoja mwandishi. Mwanzo Mo alituambia kashaika bilioni 20.
Ushaelewa? Alishatuambia kaweka bilioni 20. Baada nimeweka bilioni 20, mwisho wa siku anafuatwa na TRA, akatoka mbio akasema mimi sijaweka.
Bilioni 20 zipi?
Unaweka mambo sawa. Bilioni 20.
Zipi?